Aziza, mbona uko mzuri namna hiyo mwanamke, lakini nakwambia nikuoe hutaki. Nataka uzeeke bila kuolewa.
Kwani kuolewa ni lazima?
Ah, sio lazima, lakini ni muhimu sana.
Ni muhimu kwa wasiojitambua. Mimi najitambua.
Sawa, kujitambua ni muhimu, lakini vile vile kutambuliwa ni bora zaidi ya kujitambua wewe mwenyewe.
Kutambuliwa kukoje na kuna muhimu gani?
Aziza, unaishi katika jamii, lazima watu wakutambue kwamba uko na una mchango katika jamii hiyo. Sasa usipoolewa itakuwaje?
Sasa kuolewa ndiyo kitambulisho katika jamii.
Ah, kama mwanamke ukiolewa, heshima yako inatambulika kirahisi kama mke wa fulani.
Siku hizi kuna wanaume wa kuoa au wa kukojolea wanawake.
Mbona mimi nataka nikuoe wewe Aziza? Kwani mimi sio mwanaume?
Wanaume hamjitambui kabisa. Nina marafiki zangu wengi wameolewa na wanateseka na kukojolewa tu.
Ah, hawa walikosea kuchagua mume bwana. Wanachagua mume kama wanavyochagua mkoba wa kumechisha na gauni.
Sasa wewe ndiyo unajiona ni mwanamume bora kuliko wote dunia nzima.
Ndiyo, mimi ni bora. Waulize wengine watakwambia, na ni mtamu kuliko wote.
Hebu fungua zipi yako nione dudu lako kama wasema ukweli.
Sawa, nitafungua zipu na kutoa nguo zote. Twende chumbani basi.
Chumbani ndipo ambapo zipu inafunguliwa peke yake. Hapa si tupo wawili tu, fungua bwana.
Sawa, lakini mimi nataka tuwe chumbani. Nikifungua lazima dudu utasimama. Nataka ulishike ulione jinsi gani linavyoweza kukuletea utamu.
Si unaona sasa, nilisema wewe unataka unikojolee tu, nenda zako kibamia chako.
Ah, mimi nakibamia nani kakwambia? Hebu twende basi chumbani ukalione.